Shirikisho la soka Ulaya UEFA limepiga kura kuunga mkono kususia mashindano yajayo ya kombe la dunia kwa wanaume na wanawake, ikiwa ni hatua ya kupinga mpango wa FIFA wa kuruhusu uwekezaji wa sekta binafsi katika mashindano yake. Katika taarifa iliyotolewa baada ya mkutano wa dharura, UEFA imesema kuwa kombe la dunia haliwezi kutazamwa kama bidhaa ya uwekezaji. Vyama vya soka duniani sasa vinawekewa uchaguzi mgumu, ama vikubali mashindano makubwa zaidi ya soka duniani kuchukuliwa na wawekezaji binafsi kwa njia isiyoweza kubadilishwa, au vikubali kukabiliana na athari zake. UEFA iliongeza kuwa hakuna timu yoyote ya taifa kutoka kwa wanachama wake itakayoshiriki mashindano yoyote ya FIFA mradi tu pendekezo hilo litaendelea kuwepo, isipokuwa FIFA iondoe mpango huo kabisa na kutoa dhamana ya kisheria kwamba haitaruhusu tena uendeshaji au umiliki wa mashindano yake kuhusisha wawekezaji binafsi. Vitendo vya kususia kombe la dunia si jambo jipya katika historia ya mashindano hayo. England ilisusia matoleo matatu ya kwanza ya kombe la dunia mwaka 1930, 1934 na 1938 kwa kuamini kuwa ilikuwa bora kuliko mataifa mengine ya soka duniani. Mataifa ya Afrika yalisusia kombe la dunia la mwaka 1966 kwa kujiondoa kwenye mechi za kufuzu, yakipanga mgawanyo wa nafasi za kufuzu uliowekwa na FIFA. Pia Umoja wa Kisovieti, Soviet Union, ulikataa kucheza mechi ya kufuzu dhidi ya Chile kupitia mapinduzi ya kijeshi, jambo lililofanya ipoteze nafasi ya kufuzu kwa kombe la dunia la mwaka 1974. Hata hivyo, kujiondoa kwa pamoja kwa mataifa ya Ulaya kutakuwa hatua ambayo haijawahi kushuhudiwa katika historia ya soka. Hatua hiyo itaongeza kwa kiwango kikubwa mgogoro kati ya UEFA na FIFA na itakuwa ni athari kubwa kwa wachezaji, watangazaji wa televisheni pamoja na wadhamini wa mashindano. UEFA ndiyo shirikisho lenye ushawishi mkubwa zaidi ndani ya FIFA kisiasa na kifedha, na ina vyama wanachama 55 vinavyounda zaidi ya robo ya wanachama wote 211 wa FIFA. Timu za taifa za Ulaya zinachukuliwa kuwa mali muhimu zaidi kwa FIFA, zikiwa zimeshinda mataji 13 kati ya 23 ya kombe la dunia la wanaume pamoja na mataji 4 kati ya 9 ya kombe la dunia la wanawake yaliyochezwa hadi sasa. Hii ni AyoTV Sports, mimi ni Gladness Joseph.